Leo katika Milele Breakfast.
Mboya, Tom Mboya aliuliwa pale Moi Avenue.
Ndio.
Hizi inaitwa Moi Avenue 50 years ago, yani miaka 50 imepita tangu Tom Mboya akatuacha, yani today in history.
All right. All right. All right. Ndio. Yes.
Tom Mboya, oh, ilikuwa inaitwa State Road kitambo, hiyo Moi Avenue.
Ndio. Ndio.
Kweli kabisa, ni tu kukujulisha tu mambo ambayo labda hujui.
All right.
Kitu kingine yenye haujui kabisa ni kuwa Bob Collymore alikuwa amechallenge rafiki yake wa karibu sana Peter Kenneth ajifundishe kuendesha helikopta.
Ndio. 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 Yes. Yes, yes, yes.
He challenged me to learn how to
To fly.
fly, okay, si to drive, to fly helicopter.
Ah, to fly. Yes.
Helicopter.
Yes.
Yani rafiki wako anakuambia challenge yako ya leo nakupa.
Yes.
Unajua Bob Collymore mwenyewe alikuwa ni dereva mkali sana wa
Alikuwa pilot, nahodha, sema nahodha.
na hiyo bas, alikuwa dereva kali sana wa helikopta.
Ndio. Ndio.
Wewe rafiki yako anakuchallenge ufanye nini?
Kulikuwa na challenge ilikuwa inaendelea juzi juzi Kenol, eh? Kenol kule ni Murang'a County.
Murang'a County, vijana 83 wakasikwa kabisa, ni walikuwa katika mashindano ya kuvuta bangi ya vijana 83 walishikwa pale Kenol Murang'a.
Ya vijana 83. Yes. Hiyo ndio ilikuwa challenge yao sasa.
Challenge walikuwa wamepatiana kama marafiki ni ile ya nani anaisha vuta bangi mingi zaidi.
Ndio. Lakini challenge ya Boys Club ilikuwa ni Bob Collymore kumchallenge Peter Kenneth.
Ajifundishe kuendesha chopa. So we, kumbuka sana, fikiria sana marafiki zako, fikiria sana marafiki zako.
Kweli kabisa.
Hiyo ni kitu kubwa ilitokana katika hii matanga ya Bob Collymore, kweli kabisa.
Ndio. Kufikiria marafiki zako kwa wa dhati.